Kiapo cha Rais.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kiapo, kinachofuata sasa ni taratibu za kijeshi, na naomba sasa uelekee sehemu iliyoandaliwa. Naomba viongozi wote tuliokuwa tutabaki isipokuwa meza kuu pamoja na viongozi walioteuliwa kwa ajili ya ulinzi na usalama ambao wataambatana na Mheshimiwa Rais kwenda kwenye itifaki ya kijeshi. Karibu Mheshimiwa Rais.
Mtazamaji wa TBC1, Samia Suluhu Hassan ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameapishwa na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma. Na kinachofuata sasa ni kwenda katika ukaguzi wa gwaride. Ndizo taratibu rasmi ambazo zimeelezwa hapa. Muda si mrefu kutoka sasa ataambatana na meza kuu ambayo ina Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, vile vile Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na vile vile Spika wa Bunge Job Ndugai pamoja na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma.
Viongozi naomba tuketi na tuendelee kusubiri hapa kwa utaratibu unaofuata.
Hivi sasa ametoka kwa ajili ya kuelekea kwenye gwaride, na huko wapo wenzangu ambao watakuletea pia matangazo haya moja kwa moja ambao ni Spencer Lamek pamoja na timu nzima. Endelea kufuatilia matangazo haya kupitia TBC1.
Kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,